Tunashukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufika salama siku ya leo, salama salimini. Nadhani leo ndo siku ya mwisho ya mazoezi kuangalia kuelekea kesho katika mchezo wetu wa Kiporo. Lakini sisi kama wachezaji na wenzangu wote tumejiandaa vizuri mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunaendelea katika mazoezi ya mwisho tuangalie maelekezo ya mwisho ya mwalimu ambaye anaweza kutugaia ili kesho tuweze kupata pointi 3 katika mchezo wetu wa Kiporo.
Maswali kwa nahodha ambacho wamekuwa wakikifanya kila siku katika michezo yao ya ligi kuu ya NBC.
Kufunga magoli mengi sio kwamba safu ya ulinzi ni mbovu, hapana. Ni timu nzuri ndio maana wanafungwa hivyo, lakini kwamba Fountain Gate sio timu mbaya. Ina wachezaji wazuri na mabeki wao pia ni wazuri na waheshimu na wakubali. Kwa hiyo nafasi tunazopata na mistake yetu tukizitumia basi ndio inaweza kutupa ushindi siku ya kesho.
Sawa, swali.
Bakari,
Sawa sawa.
yani bila shaka tafsiri sahihi ya wao kuruhusu, wanapenda zaidi kushambulia ama kucheza vizuri. Hapana kuhusiana na Fountain ambaye pia anapenda kucheza mpira wa chini, lakini pia anapenda kufunguka. Young Africans ukiacha mechi hizi mbili, kwa mna tabia kidogo ya kuruhusu magoli japo mnashinda. Mmejiandaje kesho kutana na mpinzani ambaye pia anafurahi ama anaenjoy kucheza mbele ili msiruhusu mabao kama safu ya ulinzi?
Hicho tumejiandaa kwa kesho, tumejiandaa kwamba tusiruhusu goli, tupate clean sheet, lakini leo ndo siku ya mwisho ya mazoezi. Kwa hiyo mwalimu ndo atatuambia tufanye nini ili kesho tuweze kuingia kwa ubora mzuri. Kwa hiyo na kampira chini na kampira chini. Kwa hiyo hapo wachezaji quality ndio itaamua mechi siku ya kesho.
Bakari, sawa, uliza sasa.
Kuwazuia masteka hao wasiweze kupata goli na sisi tuweze kuscore magoli mengi, lakini mechi ya kesho ni mechi na itakuwa ngumu zaidi, maana nadhani pia nao watakuja kwa asilimia 100 kujipanga vizuri, pia ataangalia madhaifu yetu na si ubora wetu upo wapi kutukabili, lakini nadhani nimesema kama nilivyosema, quality itaamua kesho nani ashinde na nani adondoshe point.
Neno lolote kwa mashabiki wa Young Africans ambao wanakutazama hivi sasa?
Tunaambia tu mashabiki wetu kwamba kesho tupo nyumbani na mchezo wetu ambao ni wa raundi ya kufunga raundi ya mchezo wa mwisho. Kwa hiyo waje kwa wingi kuja kutusupport tuweze kuchukua alama 3 tukiwa nyumbani tuweze kuzidi kutafuta nafasi ya kwanza. Tunaambia.